Sadaka yako ina nguvu, hasa inapotolewa katika utaratibu mzuri. Moyo wako tayari Bwana ameutakabali. Unapotoa hiyo sadaka ipo nguvu. Ndio maana soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, nafikiri mlango wa 18, sadaka ya Eliya na sadaka wala watu Mabaali, sadaka ya wala watu wa Mabaali, mioyo yao walikuwa wanatumikia Mungu ambaye si Mungu wa kweli. Sadaka ya Eliya wanamtumikia Mungu wa kweli, na Mungu alitakabali sadaka ya Eliya. Utaona madhabahu imeandaliwa na kuni zikawekwa na mawe kawekwa na dhabihu juu ya kuni na maji mapipa 12. Kumuita Mungu, moto utoke juu ulambe sadaka. So utaona nguvu pale, ule moto ulilamba sadaka, ukalamba kuni, ukalamba na udongo, ukalamba na mawe, mpaka maji yakalambwa. Sasa hapo utaona hiyo nguvu ya sadaka, maana pale pale kuna nguvu iliyogeuza wana wa Israeli ambayo mwanzo waligeuka kumtumikia Baali, lakini Bwana aliposhuka wote waliinuka na walianguka na kusujudu wakisema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Bwana asifiwe sana. Kilichofuata, wale mabaali wote wanatumikia Baali 450, wale wanatumikia Ashera 400 walichinjwa kwenye jiwe moja. Kwa hiyo Mungu, sadaka, unapotoa sadaka, Bwana akitakabali anashuka. Cha kwanza, sadaka inaposhuka ni ishara ya kuonyesha kwamba wewe umekubaliwa. Kama Mungu hajakukubali, moto haushuki. Umekubaliwa. Pili, sadaka ile imetakabaliwa. Lakini pia kuonyesha kwamba maombi yako yamejibiwa. Tatu, inaposhuka sasa ile moto unalamba dhabihu, unalamba na kuni. Kishalamba kuni, unalamba na udongo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu alimuumba mwanadamu kwa nini? Kwa nini? Mwanadamu amefinyangwa kwa nini? Kwa udongo. Ishara ya kulamba udongo, ule moto unaposhuka unalamba udongo, manake ule udongo unageuka kuwa moto. Mungu akitakabali sadaka yako, moto unashuka ndani yako, unakuwa moto. Kila kilichoko ndani ya mwili wako kinateketezwa na moto. Kwa hiyo sadaka ina nguvu. Pili, imelamba mpaka mawe. Kuna mambo yamekuwa magumu kwenye maisha yako, ni kama mawe. Umeenda hospitali zote umebadilisha, ugonjwa umesimama pale pale. Umeomba sana kwa habari ya watoto, hawabadiliki, ni kama mawe. Sadaka ikishuka, sadaka ikitakabaliwa, moto ukishuka, unalamba mpaka mawe. Yale mambo magumu kwenye maisha yako yanalambwa na moto. Magonjwa yanalambwa na moto. Watoto washikiki, Bwana kile kilichowafunga kinalambwa na moto. Unashangaa na kuwa watii, wanyenyekevu.
Ambao sasa unaona unasema kwa kweli nimezaa watoto. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna watu unaweza ukaona mtoto mpaka unamkuta mtu anajuta, anasema najuta kuzaa. Kule kwetu wamama hawavai sidiria, sababu nguo zetu za asili ni rubega. Mama inafika sehemu anafungua, anatoa yale maziwa ameshafika hapa, alafu anainua hivi juu, anayegonga namna hii yako kama malapa. Afadhali kwa sababu mambo yamekuwa magumu. Nataka nikwambie, moto ukishuka kila kitu kinalambwa, mambo yanakuwa mazuri. Bwana afanye mambo yako kuwa mazuri leo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nguvu ya sadaka. Sasa sikufundishi kutoa sadaka kukomboa watoto. Hatuko kwenye ibada ya kukomboa. Siku ulipookoka kila kitu kilikombolewa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hii imani ya kusema umeokoka bado hujakombolewa, hizo ni za wajanja. Ukiokoka ya kale yamepita, yote yamekuwa nini? Mapya. Na ukiokoka haijalishi ukoo wako ulikuwa unapita kwenye mnyororo gani. Watu wanakufa kila mwaka. Ukishaokoka Bwana anakata ule mnyororo. Wewe unatolewa kule, unaingizwa kwenye uzao wa Ibrahimu aliyebarikiwa. Mauti inakatwa, hutaona mauti kwako tena wala kwa watoto, kizazi kwa kizazi. Maana kuna mtu amesimama akakata ule mnyororo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usije ukasema mtoto naye avunje, sijui nani naye avunje. Hamna. Sasa issue ya wewe kuokoka alafu watoto hawajaokoka, hiyo ni nyingine. Mungu atamtembelea kama alivyokutembelea wewe. Wewe si unajua ulivyokuwa hutaki kuokoka. Tena ulikuwa mpinzani kweli. Lakini wakati wa Mungu ukifika, Bwana akikuvuta hivi, anakata kiburi chote na anaanza kusema Yesu ni nani? Ni Bwana. Haleluya. Haleluya. Paulo anazungumza na Wakorinto. Bila shaka kulikuwa na utata kwenye utoaji, mpaka wafundishwe sana, wapewe na vifungo vya vitisho ndio watoe. Anawaeleza faida ya utoaji, anasema lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba. Anaendelea kusema apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Apandaye haba atavuna haba. Watu wanaweza kufananisha na ile sadaka na ile neno la Yesu alosema mwanamke alikuwa na senti 2. Ndicho alichokuwa nacho. Akatoa yote. Yaani ametoa utajiri mkubwa. Kiu yake atoe yote. Ametoa mpaka anakosa hela nauli. Lakini Bwana akafungua mlango wa nauli. Yesu alipotazama akaona wengi wanatoa, lakini si sehemu yenye mguso. Wanatoa chenti. Kipato chake na utoaji wake tofauti. Wewe ukitoa haba unavuna haba. Ukipanda, ukitoa, apandaye haba atavuna haba. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Hivi ukarimu ni nini? Hapa tuna watu waliobobea Kiswahili. Ukarimu, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Eh? Je, kusikia ase yule mtu ni mkarimu? Yule ni mkarimu sana. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Yaani taratibu za Mungu ni kanuni za Mungu za ajabu sana. Anakuangalia unavyopanda naye anakupa hivyo hivyo ulivyokuwa na wewe.
Ukiwa mkarimu, Mungu naye anakuwa mkarimu. Ukiwa mbaili, Mungu naye anakuwa mbaili. Yaani mnakwenda draw. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Apandaye kwa moyo wa upendo kabisa, kumpenda Mungu, kutambua ulikotoka, kwa moyo wa kupenda bila kulazimishwa. Yaani kiu yako, hamu yako umtolee Mungu. Na ukitoa kuna msukumo wa kutamani. Kwenye Mwanzo, Adamu alikuwa na watoto wawili mwanzo kabisa, Kaini na nani? Abeli alitoa sadaka mpaka vilivyonona vya ziada. Yaani moyo wake ametambua alivyonavyo, amepewa na yeye, anamrudishia yeye, anampenda, anatoa mpaka vilivyonona. Mungu alipoona moyo wa huyu mtu akautakabali na sadaka yake ikatakabaliwa. Kwa hiyo Paulo anafundisha Wakorinto, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Mwambie jirani yako, mimi ni mkarimu bwana. Mwambie mimi ni mkarimu bwana. Hata mchungaji amesema. Bwana asifiwe sana. Wako kule nje ni wabaili. Lugha ya mtaani wanasema yule mtu ni manati. Manati mnaijua? Yaani mpaka uongee lugha nyingi ndiye atoe. Utengeneze misamiati. Bwana asifiwe sana. Lakini mtu mkarimu wala umwambii. Wala umwambii. Mstari wa huo wa 7 anasema hivi: kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Kumbe inatoka moyoni. Kila mtu na akusudie, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa kulazimishwa, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Mungu anampenda mtu ambaye anatoa kwa moyo wa ukunjufu. Max, umeelewa hiyo? Moyo wa ukunjufu. Huo moyo ulikuwa ni wa kukunjua, si ndio? Au nipe tafsiri. Moyo wa ukunjufu, moyo ambayo yani moyo mweupe. Na huo moyo ukitoa hauoji. Hujawahi kuona mtu anasema hivi zile sadaka ambazo tumezeka pale mchungaji ametumiaje? Tunataka tujue, mchungaji tupe taarifa. Tunataka tujue hizo sadaka amezitumiaje? Au kile kiatu nini? Wanaanza kukagua mchungaji. Hizi ni sadaka zetu tu hizi. Bwana asifiwe sana. Wapo hawaongei, lakini moyo unaongea. Unapotoa umetoa kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Hujampa mchungaji. Ukitoa usitoe kusema unampa mchungaji. Toa ukija unapeleka kwa nani? Maana mchungaji hana kitu cha kukurudishia. Mwenye kurejesha kipimo cha kujaa na kushindiliwa ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Wewe usitoe kwa kulazimishwa. Paulo anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Kama ulivyokusudia, toa hivyo hivyo. Anaendelea kusema si kwa huzuni wala kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoe kwa moyo wa ukunjufu. Moyo wa kutoa kwa kupenda. Kwa wasomaji wa Nyakati, nafikiri ni Nyakati wa kwanza 29, kuna mstari anasema, Daudi anasema sisi ni nani na watu hawa ni nani mpaka ukatupa sisi kutoa vitu ambavyo umetupa wewe tukakutolea kwa moyo kupenda namna hii. Umeshaona hilo andiko? Kwa kwenye Nyakati wa kwanza 29. Yaani Daudi ametambua vyote alivyonavyo ni vya Mungu. Na Mungu kwa sababu ni Mungu ndiye ameamuru akakupa, Sasa Mungu naye anakujaribu kwenye kutoa. Unapotoa kwa moyo wa kupenda. Katikati ya ibada kuna kajukuu chetu huwa kanasumbuaga sana, lakini nikamwona siku hizi asumbui. Siku anacheza na bibi yake, na mimi Mungu amenifanyia muujiza. Siku tatu sikuwa na hela mfukoni. Mungu akamtumia mtu binti Dodoma, akanipigia simu wa miaka mingi, mchungaji, nimeguswa, nimewiwa, kuna kitu Mungu amefanya kwenye kanisa lenu na alikumbuka mpaka leo. Hii namba nimepewa, huu mtandao ndio unaotumia kwenye kutumia hela. Nikamwambia eh. Na siku nilisema sitoki nje, nitakaa tu kule ndani. Akanitumia laki hizi mbili. Nikavaa suruali yangu, nikavaa na shati yangu, Bwana asifiwe sana. Nikatoka nikawasha gari. Kulikuwa na mwingine mhitaji, amekaa siku kadhaa hana chakula. Nikaenda nikamnunulia kilo 10 ya mchele, nikampelekea. Sasa na vingine sitaki kuambia. Nikaja nikaona kale kajukuu kanacheza na bibi yake, nikavuta 10,000 ta. Na mimi si nimejua zimejaa. Nilivyompa ile mjukuu akapokea, akaangalia, akampa bibi yake. Unaona hivyo? Sisi tunavyopewa na sisi tuwe na tabia kufanyaje? Ya kutoa. Ukipewa ukatoa utaishiwa, lakini toa kwa moyo mkunjufu. Yaani ni msukumo wa ndani ambao hahitaji kulazimishwa, si kwa huzuni, si kwa huzuni. Yaani unatoa na raha inamiminika ndani. Unapotoa moyo wako na raha, Mungu anakuona, Bwana anafungua milango. Bwana asifiwe sana. Tunazungumza juu ya nguvu ya nini? Ya sadaka. Nguvu ya sadaka. Tunaenda lengo. Mtu aliyeokoka afahamu kwamba mafanikio anayoyapata katika kazi zake sio kwa ajili yake tu. Mafanikio unayoyapata kwenye kazi zako, kwenye kilimo, kwenye biashara, si kwa ajili yako tu. Anaendelea kusema, bali pia na kwa ajili ya watu wengine na kwa Mungu. Mafanikio unayapata kwenye biashara yako, kazini mwako, popote, usifikiri kwa ajili yako tu. Mungu amepitisha kwako kwa ajili ya watu wengine, lakini pia na kwa ajili ya Mungu, ili kazi ya Mungu isonge mbele. Mungu anapokufanikisha, usije ukafikiri kwa ajili yako. Ukitambua kwamba Mungu anapitia kwako kwa ajili ya watu wengine, lakini pia na kwa ajili ya Mungu. Mungu aone ule moyo wa kutamani kurudisha kwake. Unaporudisha, unaweka msukumo wa ndani wa Mungu kukupa sasa si vichache, vingi, maana anajua vikifika vinakwenda kwa walengwa, vinarudi kwake, anazidisha, anazidisha. Ghafla hapa nje magari yanajaa mpaka parking inaisha. So, kuna watu wanajua kanuni ya utoaji. Nguvu ya sadaka inaanza kujifunua, milango ya baraka inafunguka, magonjwa yanaondoka, ghafla kicheko, furaha, yani na utajiri wa Mungu haujachanganywa na laana. Siku ya anguko Mungu alitangaza hukumu kwa shetani, kwa nyoka. Aliambiwa hivi, kuanzia leo utatembea kwa tumbo, chakula chako ni mavumbi. Na wewe Hawa, kuanzia leo utazaa kwa uchungu, Na utakuwa na wivu sana kwa mume wako. Kwa hiyo mimi mwanamke akiwa na wivu kwa mume wake, yeah. Bwana asifiwe sana, anatimiza maandiko. Kama una wivu kwa mume wako, nina mashaka na wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Yaani lazima uwe na wivu kwa mwenzako. Pili, Adamu akaambiwa utakula kwa nini? Na miiba itafanyaje? Itakuchoma. Jasho, kufanya kazi kwa jasho, unatumia nguvu kubwa, haufanikiwi. Jasho ni laana. Mungu nguvu ya sadaka ikitenda kazi, anaamuru. Anasema mimi ni Mungu nikupae nguvu ya kufanya nini? Ya kupata utajiri. Kwa hiyo Mungu unapotembea kwenye kanuni yake, unashangaa milango ya baraka inafunguka. Utatumia nguvu kubwa. Kuna mtu anafyetua matofali kule kwetu 600 kwa siku. Wakati nikiwa mdogo, 600. Anakoroga ya mwenyewe mchanga, anakusanya mchanga, anaweka simenti, anakoroga mwenyewe, anaweka kwenye mashine. Ile mashine ilikuwa anatoa matofali mawili mawili. Anafyetua matofali 600. Yule mzee alikuwa anaitwa Mawazo. Alikuwa na mawazo kweli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Matofali 600. Na Mungu amembariki, alikuwa na uzao. Alikuwa na watoto zaidi ya 10. Hana pa kulala. Matofali 600 yale anakusanya zote. Njaa hakuna, yani anawalisha watoto lakini hana pa kulala. Mavazi ni shida. Kwa nini? Anatumia jasho kubwa, lakini kipato kila kipotea kinaisha chote. Nguvu ya sadaka ikifanya kazi, unaweka unga kwenye pipa, unakula, haipungui, haiishi. Kwa nini? Kuna baraka kwenye ile pipa. Laana ikiingia, unaweka unga kwenye pipa, unakula siku tatu, unatafuta unga haipo. Kwa sababu unakula na kuna wengine wanakula. Lakini kikibarikiwa, kinazidishwa, kinazidishwa, kinazidishwa. Maana Mungu ameridhika na sadaka yako, sasa anakuzidisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtu anayetoa kwa uaminifu kwa Mungu anajifungulia mlango wa kutendewa zaidi na Mungu katika kazi zake. Mtu anayetoa kwa uaminifu kwa Mungu anajifungulia mlango wa kutendewa zaidi na Mungu katika kazi zake. Anataka kuona uaminifu. Bwana akiona uaminifu, mlango wa baraka unafunguka. Kazi ya Mungu sasa ndio anahusika kuhakikisha unabarikiwa. Tulikuwa na mshirika wetu, yupo hapa huyo mshirika. Tulianza naye hapa kanisa. Alitukuta wakati ndo tumeanza, akatocha kadogo. Akakaa hapa, baada ya muda akahamia TG. Kanisa zuri. TG ni kanisa zuri sana. Akahamia huko. Kule akatengenezwa, baadaye akaamua kurudi. Akarudi akiwa na adabu ya kutoa fungu la 10. Mwanzo alikuwa hatoi. Alipokuja akawa anatoa fungu la 10 kwa uaminifu. Nikasema ase, kumbe Mungu alimpeleka kule akamfundisha. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tukakaa mwaka wa kwanza anatoa, mwaka wa pili anatoa, alafu akaacha kutoa. Mungu akaniambia msaidie. Huwa ni mara moja sana anamwambia mtu. Nafikiri atakuwa ni mtu wa pili kuongea naye au wa tatu. Nikamwambia mama, vipi? Akasema mchungaji, sasa hivi kipato ni kidogo. Ngoja nikwambie, kwenye hicho kidogo ndio Mungu anakujaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hicho kidogo, tukienda kwa ile mjane ambaye Elia alienda kwake, alikuwa na kidogo. Tena alikuwa ale tu konzi, apike mkate mmoja, wale mtoto wake hawajui kama kuna kitu tena. Anasema tukale tufanyaje? Tena anaokota kuni mbili, tukale tukafe. Lakini alipomtanguliza Mungu, lile pipa alikukauka, wala mafuta haifanyaje? Haikukauka. Akasema mchungaji, sasa hivi kipato changu ni kidogo. Nikasema Mungu, Kule alifundisha. Na huku nasema tusitoe kwa huzuni. Nikamwambia Mungu akubariki. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na nilimwambia tu, huyo ni mtu wa pili au wa tatu kumwambia. Wa pili au wa tatu. Huwa sisemagi. Nilimwita nikamwambia. Na sikuwa na nia ya kwamba akitoa ndio niishi naye. Mungu ananilisha. Kwa kweli mimi Mungu kama Mungu kunitunza, ananitunza. Nikwambia tu kweli, kama ni muujiza ya kutunzwa au kulishwa na kunguru, mimi ni mmojawapo. Kunguru amenilisha sana. Sijawahi kupungukiwa tangia nimempata Yesu. Sitajuta na mpaka leo namfurahia Mungu kwa sababu sijawahi kujuta. Kwenye bonde namuona, kwenye jangwa namuona, kwenye utele namuona. Wakati wote amezunguka na uwepo wako uko pamoja na mimi. Kama yupo lazima nile na kunywa. Sasa anajua mahitaji yangu na anajishughulisha sana na mambo yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani wewe umjue tu Mungu kama hivyo wanaosema. Umjue tu Mungu. Lakini nakufundisha nguvu ya sadaka. Sadaka yako ina nguvu ya kufanya kitu kwenye maisha yako. Na sadaka inaandaliwa nyumbani. Sadaka ina nguvu kubwa katika mafanikio. Sadaka ina nguvu kubwa katika mafanikio. Kila aliye na kiu ya kufanikiwa anatakiwa kuwa na tabia ya kutoa, maana kanuni ya kupata ni kutoa. Unapopata toa, uwe na kiu. Kila aliye na kiu ya kufanikiwa lazima unapopata utoe, na usiwaze kwamba nimepata 10,000 ukaanza kupanga mambo yako haitoshi, ukala cha Mungu, unakula moto. Unakula moto. Pelekea 1000 yake. Ukipata 5,000 pelekea 500 yake. Ukipata 1,000 mpelekee 100 yake. Usidharau. Wewe ndio unaiona ni ndogo, kwa Mungu ni kubwa sana. Senti 2 Yesu alisema ni nzuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba. Ukipanda haba utavuna haba. Ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu. Anasema kila mtu atendaye kama, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu mpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu, si kwa huzuni, si kulazimishi. Mungu anapenda mtu anayetoa kwa moyo wa kupenda, moyo wa ukunjufu, ili unapotoa ukiondoka hakuna huzuni, unajua umemtolea yeye ambaye ndio mwenye vitu vyote. Kaa na kutafakari vitu vilivyojaa kwenye nchi. Tafakari bahari. Bahari imejaa samaki wa kila aina. Bahari imejaa mpaka dhahabu zipo baharini, madini. Wazungu ambao wana vyombo wanaweza wakaingia bahari, sababu mto unabeba dhahabu unapeleka baharini, madini yanatoka yanabeba baharini, yanatoka milimani. Watu wa Tunduru, mgodi wa Tunduru hawachimbi chini kama Arusha. Wao wanakinga yale maji yanayotoka mlimani wakati wa mvua, wanakinga vitalo kuzuia ule mchanga na ule mawe. Baada ya mto kuondoka, wanaanza kuchekecha ule mchanga, wanapata almasi, wanapata rubi, wanapata kila aina madini pale kwenye ule mchanga. Unatoka wapi? Milimani. Bwana asifiwe sana. Bahari, hebu kaa na kuwaza utajiri uliojaa baharini. Kaa na kuwaza utajiri uliojaa kwenye nchi kavu. Mafuta yamo, gesi imo, madini ya kila aina imo. Tafakari wanyama walivyo wazuri. Tazame twiga alivyo na umbo zuri.
Tazama zebra, huyu anaitwa nani? Pundamilia alivyo mzuri. Tazama vyote ni mali ya Mungu, na mimi pia na wewe ni mali ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Zaburi 8 mstari wa 6 kwenda mbele anasemaje? Zaburi 8 mstari wa 6. Mistari miwili nafikiri mitatu.
Zaburi 8 mstari wa 6 anasema, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako,
Umemtawaza mwanadamu juu ya kazi ya mikono yako.
umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Hebu soma kwanza juu hapo. Kwenye mstari anasema mtu ni nani?
Mstari wa 4 anasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke,
Mtu.
na binadamu hata umwangalie?
Mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Tunga Zaburi anauliza mtu. Kuna watu hapa? Kuna watu? Anasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Kumbe Mungu mawazo yake anamwazia mtu tu. Yeremia anasema mawazo ya Mungu ni mema. Anawaza mambo ya mafanikio siku zote kwenye maisha yako. Kumbe Mungu anawaza kila siku kwa ajili yangu. Anawaza kwa ajili yako. Mungu anawaza kwa ajili yangu, kwa ajili yako. Anawaza utavaa nini, anawaza utakula nini, anawaza utasomeshaje, anawaza afya yako, anawaza ndoa yako, kila unachokipitia Mungu anawaza. Sasa anauliza mtu ni kitu gani hata ukamwazia haya? Hebu rudia.
Zaburi 8 mstari wa 4 anasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie?
Ndio. Ndio.
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu,
Umemfanya mdogo huyu mtu punde kuliko Mungu.
umemvika taji ya utukufu na heshima.
Umevikwa taji ya utukufu na heshima. Mungu amekuvika taji ya utukufu na heshima.
Umemtawaza.
Tangia siku umeokoka, Bwana amekuvika taji na utukufu na heshima. Ndio wewe hujajijua tu ulivyo, lakini ufalme wa giza unakujua. Bwana asifiwe sana. Endelea.
Mstari wa 6 anasema, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako,
Hapa hapo kutawaza. Umemtawaza juu ya kazi zote za mikono yako. Umemtawaza. Mwalimu Mage anasema umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Kutawaza. Yani kuwekwa wakfu, yani uumbaji wa Mungu, utajiri wa Mungu, Mungu akaweka kwako. Umemtawaza juu. Kwanza anauliza mtu ni kitu gani hata umkumbuke? Mtu ni kitu gani hata ufanyaje?
hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie.
Hata yani Mungu anakukumbuka, anakuangalia. Hujawahi kuomba ukasema Mungu, mbona unikumbuki? Mbona ukumbuki ndoa yangu? Mbona ukumbuki watoto wangu? Anakumbuka, anakukumbuka na anakuangalia. Macho yake akikuangalia, hao maadui wote usifikiri hawaoni, anawaona, lakini amewacha ili ajionyeshe kuwa mwenye nguvu, ili uwe na kitu, aweke wimbo kwenye kinywa chako. Kwa hilo jaribu unalopitia sio la kukuangamiza. Huo uchumi unaona unayumba sio wa kukuangamiza. Mungu anataka upite kwenye jangwa ili ukiingia kwenye hoteli uwe na kitu cha kusema, Bwana umetuvusha kwenye bahari ya Shamu. Miriam akachukua matari kwa sababu kuna kitu kimefanyika. Kama kisingefanyika, Miriam asingechukua matari. Na kuambia hilo jaribu unalopitia, Mungu ameruhusu utavuka hiyo bahari na utaimba wimbo mzuri. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anakukumbuka, anakuangalia. Na kama anakuangalia hivi, haoni afya yako? Hivi haoni ndoa yako? Hivi haoni watoto wako? Hivi haoni? Mungu anaona. Macho yake ukimbia kimbia huku na huku ili kujionyesha kwamba ana nini? Hana nguvu. Anasema umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, mikono yake yote. Amekutawaza. Utajiri wa Mungu. Kumbe tulivyo navyo ni vya Mungu.
Ukijua ni vya Mungu utamtolea. Ukimtolea utaiona nguvu ya Mungu itenda kazi kwenye maisha yako. Mwambie jirani yako kuanzia leo. Mwambie kuanzia leo. Mwangalie usoni. Mwambie kuanzia leo. Mwambie kuanzia leo. Kwa jina la Yesu nakataa roho ya ubaili. Nimekuwa mbaili sana. Kuanzia leo nabadilika. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mzee Amos, kumbe watu ni wabaili. Wamesema wenyewe. Bwana asifiwe sana. Si mmesema wenyewe? Sasa lakini tunabadilika. Hata mimi nabadilika. Mimi ndio nilikuwa mbaili kweli. Leo neno linibadilishe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Utoaji wowote wa sadaka na zaka unaofuata kanuni za kimungu humtajirisha mtoaji. Utoaji wowote wa sadaka na zaka unaofuata kanuni za kimungu humtajirisha mtoaji. Sadaka za hiari. Sisi tunachanganyaga kikapu moja. Mtu akija na fungu la 10 amekuja mbasha, atoe tena sadaka. Kumbe ilitakiwa tuweke vikapu viwili. Cha mafungu ya 10, ikipita hicho inakuja kikapu cha sadaka ya kawaida. Sio kama mnanielewa hiyo. Bwana asifiwe sana. Mtu anajifunika hapa, anajivizia hapa hapo. Akitoa ile sadaka ya kikumi, basi atoe tena sadaka ya kawaida. Mashemasi, mmesikia hicho? Wazee wa kanisa mmeelewa hiyo? Sasa tunachofanya hivi, usifikiri kwamba tunataka hela zako, tunafuata kanuni ili ufanyaje? Ili ubarikiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema utoaji wowote wa sadaka na zaka unaofuata kanuni za kimungu humtajirisha mtoaji. Kumbe unapotoa unatajirishwa. Utoaji wowote wa sadaka na zaka unaofuata kanuni za kimungu humtajirisha mtoaji. Kwani kutoa sadaka ni kupanda mbegu ambapo kuvuna ni lazima. Unapotoa sadaka kuvuna ni lazima, maana umepanda. Umepanda basi tegemea kuvuna. Usipopanda hutavuna. Kuna watu hawapandi, ni wabaili, wanafunga, wanaomba, hawabarikiwi, maana Mungu akiwaangalia wanamwibia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama utoi uvuni. Ni kanuni. Ni kanuni. Uwezi ukaenda ukaandaa shamba la mahindi, wenzako wanapanda mahindi wewe upandi. Alafu kipindi watu wanaanza kukata mahindi wanachoma, na wanaenda shambani, unatafuta mahindi, hupati, maana hujavuna, hujapanda. Unavuna ulichokipanda. Na unapanda kwa ukarimu, si kwa kulazimishwa, si kwa huzuni. Mkulima anapoenda kupanda mbegu huwa anakwenda akifurahia, hana hata shida. Pale anaposema, nafikiri ni Zaburi 126, kwamba mtu anapopeleka mbegu anapeleka, anafanyaje? Anapeleka akilia. Wakati anavuna anakuja na megana, anafanyaje? Hiyo ni kanuni ya kiroho. Ukifuata kanuni, Mungu akiamua kufurahisha atakufurahisha. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kanuni tu usijue. Kanuni tu. Haleluya. Haleluya. Turudi pale pale kwenye Wakorinto. Anasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye Atoe kwa moyo wa ukarimu. Mstari wa 8 hadi wa 9. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Ametapanya, amewapa maskini. Ndio ile anasema unapobarikiwa kumbuka na watu wengine, kumbuka maskini, kumbuka wajane, kumbuka wahitaji. Anasema ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Kama haki inakaa milele, utoaji unafungua milango ya kwenda mbinguni. Haki yake yakaa milele. Utoaji wako unakaa mbele za milele. Anasema mstari wa 8, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Sehemu mwingine Paulo anasema, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake kwa utukufu wa Yesu Kristo. Na Mungu wangu aweza kuwajaza kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Filipi 4:19. Neema ni kibali, neema ni upendeleo. Unapofuata kanuni, Mungu anaruhusu upendeleo kwenye maisha yako. Sadaka ya Sulemani alipoenda Gibeoni, akatoa sadaka ng'ombe, zabihu ya mifugo 22,000 kwenye madhabahu ya Gibeoni. Alipolala, Mungu akamtokea kwenye ndoto, omba utakalo. Kwani sadaka ile moto ulishuka ukalomba sadaka, amepata kibali. Mungu anamtokea, omba utakalo. Akaomba hekima, akaomba maarifa, ndio kutoka na kuingia. Mungu anamwambia hivi, takupa na mali, nakupa na utajiri, na kutakuwepo mtu ambaye atakuwa kama wewe. Sadaka imegusa moyo wa Mungu. Mungu akashuka akasema naye. Mungu aseme na wewe kwenye maisha yako. Bwana aseme na wewe kupitia sadaka yako. Bwana asifiwe sana. Mlango unafunguka, omba utakalo. Lakini ni sadaka. Sadaka. Nguvu ya sadaka. Haleluya. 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 Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi. Upendeleo. Kila neema aweza kuwajaza. Unayempa aweza kukujaza. Na akikujaza anaondoa magonjwa. Ili maana magonjwa ni tunutu au ni watafunaji. Hujawahi kuona unapata mshahara tu ndio homa zinakuja. UTI, typhoid, chafuko wa damu zikiisha na ugonjwa unakata. Na ngojea mshahara mwingine. Bwana asifiwe sana. Siku zikihama kwako, simu zinakuja. Bibi anaumwa, mama anaumwa, wale watu wa muhimu kwenye maisha yako. Hela zikikata, magonjwa yanaisha kule nyumbani. Ukifuata kanuni za utoaji, nguvu ya sadaka inaposhuka inakomesha magonjwa. Ndio maana nasema baraka za Bwana ufanyaje? Baraka za Bwana ufanyaje? Hutajirisha, wala hakuna nini? Hakuna huzuni. Hazichanganywi. Mungu akikubariki, kisukari haipo. Kisukari na unaambiwa ule kuku. Kuku tena wa kuchemsha, si wa kukaanga. Na unaambiwa ukila kuku ondoa ngozi ya juu. Ile ngozi ndio tamu. Unaambiwa usile. Eti shetani, hapana. Yaani maana yake Mungu akikubariki, anakubariki unakula vyote. Vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Kwenye kitabu kile cha baada ya nani kutoka kwenye safina. Yeah? Iko kitabu gani? Mwanzo 8 au pale alikotoa sadaka. Mwanzo 8:20 hadi 21. Soma Mwanzo 8:20 hadi 21.
Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 hata wa 21. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
akatoa katika kila mnyama aliye safi
akatoa katika kila mnyama aliye safi
na katika kila ndege aliye safi,
na katika kila ndege aliye safi.
akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
Ndiyo.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Ndiyo.
Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena.
Hapo hapo, hapo hapo. Anasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Akasikia, maanake sadaka imetolewa. Akasikia harufu ya kumridhisha. Kumbuka hapo wanatoka kwenye gharika. Nuhu na watoto wake tu wametoka. Nuhu cha kwanza ni kumtolea Bwana sadaka. Bwana akaitakabali sadaka, akasikia harufu yake ya kumridhisha. Sasa anasema hivi, baada ya kusema hivyo ya kumridhisha, Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena. Nchi ikaponywa. Pili, kipindi kabla ya Nuhu, kabla ya anguko, binadamu alikuwa anakula mboga tu za majani. Bwana anamruhusu kula nyama, kula samaki. Baraka za Mungu zikafungua mlango, ale nyama, ale samaki, ila asile damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sadaka, akasikia harufu, alafu akaridhika, akaondoa laana. Bwana, sadaka yako Bwana akitakabali, anasikia harufu, akikuridhia, anaondoa laana. Halafu unapewa kula hata vile ambavyo adui alikuwa anamkataza kula. Akishaondoa laana kwenye maisha yako, anasema sitailaani tena nchi. Maanake ameondoa laana. Akiondoa laana, magonjwa yanaondoka. Akiondoa laana, huzuni inaondoka. Akiondoa laana, taabu zinaondoka. Maana Mungu amekuridhia. Amesikia ile harufu nzuri. Kumbe sadaka yako ina harufu nzuri. Sadaka ya mwenye dhambi ina harufu mbaya kuliko kinyesi. Kama unafanya dhambi, usitoe sadaka. Nikwambia kabisa. Ni kama mtu aliyechinja, aliyevunja nguruwe shingo akamtolea Bwana. Kama unafanya dhambi humu kanisani, usitoe sadaka yako. Ni laana. Cha kwanza mkubali Yesu. Na usione aibu umerudi nyuma. Muone mchungaji, mwambie mimi nimekosea, upewe toba. Ukitoa sadaka inakuwa harufu nzuri kwa Mungu. Sadaka ya mwenye dhambi ni harufu mbaya kuliko kinyesi. Arusha ndio walikuwa wamezoea kule kwetu makawa. Tulikuwa na shamba. Mimi kwetu tumejenga barabarani. Namshukuru Mungu. Familia zetu zilikuwa ziko barabarani. Nyumba yangu iko barabarani. Waliokwenda kwenye msiba wameona. Ile ilikuwa ni shamba la kahawa. Huku wanatoka huku Ngaliptedi wa Masai wamepandisha mahindi, marage, maziwa, wanauza Ungaliptedi. Wakishamaliza kuuza, wanateremka wameshakunywa pombe ya mbege, tumbo limejaa hivi na punda zao. Wakifika kwenye ile shamba letu la kahawa, ndiye anakimbia anajifunika miguu. Sasa kule Arusha mvua ilikuwa ikomi. Kipindi cha kuchuma kahawa, yani mvua ikinyesha na kile kilichofunikwa miguu, ndio mzee anaambia asubuhi sana, nendeni mkachume kahawa. Tukiingia ukiangalia hivi, afadhali kuchapwa. Tulikuwa tunakimbia.
Tulikuwa tunakimbia. Baba akagundua. Kwa hiyo yeye anawahi kwanza kufunika, kupalilia, kufunika. Ndio tunakwenda hapo, kuna raha. Lakini sasa unachuma ukiwa mwangalifu, sio kanyaga. Ukikanyaga ule mguu unatamani kukata. Sasa hicho kinyesi ni mbaya kuliko dhambi. Nikwambie, dhambi ni mbaya kuliko kinyesi. Kama unafanya dhambi, na kushauri tengeneza mambo ya nyumba yako. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani tengeneza. Ukishaokoka, uzao wa Mungu unakaa ndani yako. Mungu anatembea na wewe. Kiu ya dhambi haipo. Nguvu ya dhambi inamalizwa. Ndio maana alisoma mwalimu, unapokufa unazikwa. Lazima maiti izikwe. Ukizikwa na mambo akala amezikwa. Ukifufuka kwenye utu mpya. Kiu ya dhambi haipo. Ni vishawishi tu ukakubali mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini bado neema ingalipo, tengeneza na Mungu wako, ili unapotoa sadaka yako iwe na nguvu ya kukupeleka sehemu nyingine. Haleluya. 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 Mungu alibariki Ibrahimu na kumtajirisha kwa kupitia sadaka. Mungu alibariki Ibrahimu na kumtajirisha kwa kupitia sadaka. Mwanzo 22 kuanzia mstari wa 15 hadi 18. Mwanzo 22 kuanzia mstari wa 15 hadi wa 18. Msomaji nisomee.
Mwanzo 22 kuanzia mstari wa 15 hata 18, neno la Mungu linasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Ndiyo. Mungu anaapa kwa nafsi yake, hana mwingine wa kumwapa. Anaapa kwa nafsi yake, asema Bwana.
kwa kuwa umetenda neno hili,
Kuna jambo ametenda.
wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya duniani watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Kwa sababu umeitii sauti, amekubali kumtoa uzao wake. Anamwambia anamtaka Isaka mwanao wa pekee, na anamwambia asema kwenda kumtolea. Na alipomwelekeza kwenye mlima Moria ni siku tatu afike pale. Siku ya kwanza Ibrahimu yuko na watumishi, yuko na punda, yuko na mtoto, yuko na kuni, kisu na moto. Siku ya kwanza Ibrahimu anatembea na sadaka. Siku ya pili Ibrahimu anatembea. Siku ya tatu ndiye anainua macho anaona. Siku ya kwanza anakwenda. Shetani anamwambia, yaani wewe huyu aliyozungumza sio Mungu. Mungu gani anataka mtoto huyo huyo mmoja alikupa? Tena anasema kupitia huyo mtoto mataifa yatabarikiwa. Kupitia huyo mtoto nitakufanya kuwa taifa. Anamtaka huyo huyo. Shetani anazungumza hata wakati unaleta sadaka yako anazungumza. Kwani unafikiri mchungaji anajua? Si alizungumza kwa Anania na Safira. Wanabeba zile siku tatu. Unakuta adui anazungumza nayo kwenye ufahamu. Sehemu ambayo kuna vita sana kwa mtu aliokoka ni kwenye nafsi. Ndio maana anasema Paulo, tukiangusha mawazo na kila elimu, tukitaka fikra pate kumtii nani? Kristo. Unapata sadaka unafikiria hii yote nipeleke hii. Hii yote. Yaani inazungumza. Ibrahimu ameshinda jaribu siku ya kwanza. Siku ya pili ameshinda. Mpaka ya tatu ndiye anaonyesha sehemu. Wewe unajua unapotaka kutoa sadaka kulivyo na upinzani. Ni upinzani kwa sababu hapo ndio siri ya kufanyikiwa. Na adui anajua ukitii, ukafuata kanuni kwa ukamilifu ndiko unapobarikiwa. Anakuletea maneno. Wewe unatoa hela hii yote hii.
Wewe umekuwa mjinga kabisa. Mbona kitu fulani hujafanya? Mbona kitu fulani hujafanya? Anaanza kuzungumza. Anakuambia toa kidogo. Unatoa kidogo. Ni kweli mimi sijui, lakini Yesu anajua. Anasema mnaniibia. Anasema sehemu yenu kwenye ziwa la kufanyaje? Usipokuwa mtoaji, mbingu hawaingii wezi. Ni sentensi ngumu. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Maana nimesema hivi, afya na uzima wa nini? Wa kiroho. Utoaji unatangaza afya yako ya kiroho. Afya yako ya kiroho kuweza kuushinda mwili. Sababu kinachozuia usitoe mwili. Unapotii ukatoa, kama Ibrahimu angekuwa naye kimwili asingemtoa Isaka. Na bila shaka akumwambia mke wake. Asingekubali yule mama atolewe mtoto wake. Tena huyo huyo na uzee atolewe tena. Ibrahimu ametumia hekima akumwambia mke wake. Bila shaka akumwambia. Ugomvi ungetokea na bila shaka ile ndoa ingekufa. Kuna vitu vingine ambayo huwezi kumwambia mwenzako. Uwe mke, uwe mume. Mungu anakupa maneno magumu, unabidi ukae na wewe na Mungu. Maana unaweza kumwambia mwenzako bado yuko mwilini. Bado yuko mwilini. Kuna mtu mmoja alimpa mchungaji sadaka. Mchungaji yule alikuwa ananunua kiwanja. Anambia, mwanangu, naathirika, napokaa ni hapa hapa kanisani. Sina mahali ya kukaa. Kuna kiwanja kinauzwa sehemu nzuri, niko pesa 500,000. Miaka nyuma. Yule bwana akampa, akamshirikisha mke wake, na alikuwa ameombea kukopa. Baadaye akamfuata, mwanangu, kwa sababu hela imekuwa sadaka, haiko vizuri, nikupe eneo lingine ambayo nimepewa. Yule bwana akamwambia, baba, hapana, hata ile eneo usinipe, na zile hela moyoni nilikuwa nimekupa. Mke akamwambia, hapana, hatuwezi kutoa hela nyingi namna hiyo. Yule baba alikuwa na msimamo. Anambia, funga kinywa, tumemtolea Mungu. Lakini mama alisimama kinyume, hazitoki. Umeona, kuna mambo mengine usimshirikishe. Kuna siku nilisema kuna kitu cha siri unacho moyoni hata mke wako hajui. Tukaongea na mzee Niel akasema, nikamwambia Niel, kwa umri wako hivi hauna kitu ambacho, anasema nina kitu nikimshirikisha mwenzangu naweza nikaleta shida kwenye ndoa. Hiyo ni yeye tu na Mungu anajua. Ndio maana Biblia inasema mambo ya asiri ni ya nani? Ni ya Mungu. Mambo aliyowekwa wazi na nani? Kumbe Mungu naye ana siri ambaye hajatuambia. Hata Yesu anasema siku ya kuja kutoa kanisa hajui. Yesu hajui. Nani anayejua? Mungu. Na wewe una kitu chako tangia umeolewa unacho humu, mume wake hajui. Na huyo mume wako unakaa naye kuna kitu anacho humu hajawahi kukwambia, na anaweza kukwambia kavuruga. Niko vizuri tu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Faida ya utoaji. Tulikuwa namba 4, afya na uzima wa kiroho. Kwa inakufanya kuwa tayari kwa uzima wa milele. Faida ya 5, humfanya Mungu akukumbuke. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 4. Mungu alimkumbuka Kornelio kupitia sadaka yake. Akagundua huyu pamoja na sadaka yake bila kuokoka haendi mbinguni. Akamtuma Petro. Alimkumbuka, sadaka ile ilizungumza, Mungu akamkumbuka. Akatuma sasa msaada, akaokolewa yeye na nyumba yake. Kilichosababisha ni sadaka. Ameona huyu ana kiu na hamu ya kunitaka, lakini njia anayopitia sio sahihi, akatuma mtu aelekezwe.
Faida ya sita ya utoaji, mafanikio ya Bwana juu yetu. Mafanikio ya Bwana juu yetu, nasema baraka za Bwana utajirisha, wala hachanganyi huzuni nazo. Mungu akikubariki huzuni yako haipo. Mwanzo ile 8:20 hadi 21 utaona Mungu alivyoamua kumbariki Nuhu. Alimpa mpaka ambavyo alikuwa kula nyama, kula samaki, vitu ambavyo vilikuwa haruhusiwi kula, ilikuwa ni majani tu, matunda. Matunda tu ndio walikuwa wale kwenye bustani. Na hata kipindi cha Nuhu ni matunda, wakaruhusiwa sasa kula nyama, lakini wasile na damu. Maana yake asiwe wa kunyongwa. Maana kuna watu kwenye mila wananyonga. Ukija Arusha kwenye mila wanavunja shingo kule kwetu, hata Moshi. Wanasema wanyama wa kusongolewa, nyama za kusongolewa. Bwana asifiwe sana. Lazima uchinje ile damu imwagike. Wale waambia usile na damu, kwani damu ni uhai. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Hasara kutokutoa sadaka kwa uaminifu na ukamilifu. Hasara kutokutoa sadaka kwa uaminifu na ukamilifu. Samuel wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 7. Mungu utajirisha na ufukarisha. Mungu ndiye anayetajirisha, naye tena ndiye anayefukarisha. Mungu hushusha chini na Mungu inua. Kwa hiyo usipofuata kanuni anakushusha. Usipofuata kanuni za utoaji wa sadaka anakufukarisha. Ukifuata kanuni kama uko chini anakuinua. Ukifuata kanuni kama ni maskini anakutajirisha. Kwa hiyo madhara kutokutoa sadaka kwa uaminifu au kwa ukamilifu ni kufilisiwa na Mungu. Anakufilisi. Hagai 1:3 hadi 6. Nisomee hiyo Hagai 1:3 hadi 6. Hagai 1:3 hadi 6. Hagai mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi wa 6. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai akikusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika? Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi. Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Naye apataye mshahara apata mshahara ili kutia katika mifuko uliotoboka toboka. Watu wanajijali, hawajali nyumba ya Mungu. Mnakaa kwa nyumba zilizopambwa, nyumba yake. Leo kukuta kanisa limejengwa kwa makuti, lakini kule nje watu wamepaki magari. Wamepaki magari kule nje, lakini kanisa limewekwa miti, ikawekwa bati, wakazungusha vitambaa au mabati. Nje kuna watu na magari. Hao watu wamekuja na magari, Mungu anatoboa mifuko. Wakiweka hela hivi zinatoka. Anasema nitatoboa mifuko yenu. Anasema mtakula amshibi. Shaka na mzee mmoja anaitwa Shija, alishaabudu hapa. Nilienda kwake, kuna kitu nimefanya kule, nimefunga kidogo, akaniangalia, nikamwambia alikuwa na heni akapona.
Akaja hapa alisema huyu mtu anawezaje kukaa namna hii bila kula chakula? Mpaka nikaone kule. Akaja Kigogo. Kuja Kigogo nikamweka kwangu. Akawa anakaa pale nje. Kipindi hiyo vibaka walikuwa wengi, wanaruka fence, wanachukua nguo. Chochote ukiweka wanachukua. Namshukuru Mungu sasa hivi kumekuwa vizuri. Yule mzee alikuwa analima kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 5 maekari ya shamba amelima. Alikuwa na mama mmoja anaitwa Mama Kurwa. Yeye ni wa kumpigia story, tunasukuma, kuongea Kisukuma. Yule mzee akifanya jembe namna hii, anavuta tu udongo. Na nyoka anaona usiku. Anaambia eka 3, 3.5 mpaka 4 analima kwa siku. Kwa hiyo saa 10, saa 9 hiyo mpaka saa 5. Anasema kilo 10 lazima ziwepo nyumbani kila siku. Kilo 10 ya unga. Tena ni dona. Wakitoka shambani wamebeba majani. Mama Kurwa ameweka mfukoni, amekunja kanga amejaza majani. Wakija sasa anapika mboga. Ugali kilo 6 ndio anakula mchana. Kilo 6. Unga kilo 6. Hiyo kilo 6 ikipikwa hapa, wazee wa kanisa mashemasi wanashiba. Anakula mtu huyu mmoja. Yeye mama Kurwa ana story. Anapiga tonge kidogo, anamsemesha Kisukuma, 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 Kisukuma. Lakini anasema yeye anapiga 6 zote. Mboga za majani ni hivi. Maji akifanya hivi lita 5. Nakwambia kitu ambacho ni live. Walio kujaga mwanzo walikuwa hapa, wanamjua yule mzee anaitwa Mzee Shija. Sio kama Mzee Deve alimkutaga. Anasema jioni usiku wametoka sasa kunywa pombe zile mbaya Gongo la Mboto, ndio anarudi kule ni Kinyerezi ni kilo 4 sasa. Anasema hiyo mchungaji ni kama tunalamba mkono kilo 4. Tunalamba mkono kilo 4. Alivookoka hata ugali tena hawezi kula. Alivookoka kila kitu kikakata. Yule mzee alifunga kwangu siku 10 hali hanywi. Anasema kama uliweza kufunga na mimi nafunga. 10 amefunga yule mzee. Maombi tu. Lakini angalia, mnakula lakini mfanyaje? Kilo 4 anasema ni kulambalamba nini? Mkono. Wewe tu Mungu amekubariki tangia umeokoka. Kipande cha chapati unakaa paka jioni hata usikii njaa. Hujawahi kushangaa? Hujawahi kufikiria wakati hujaokoka ulivyokuwa unakula chakula wewe? Na sasa hivi baada ya kuokoka hujawahi jinsi sasa hivi umebadilika. Kuna vitu ukiwaza ndio unaanza kuona Mungu alivyo wa ajabu kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo usipofuata kanuni za utoaji, yani unakula ushibi. Ushibi. Kulikuwa na familia tuko pale nyumbani kwetu, jirani, majirani, boma ya Liza. Ile boma ilikuwa ikipika chakula, ndizi. Ndizi kwetu ilikuwa ni nyingi mpaka zinaanguka wakati wa mvua. Nyingi sana. Sufuria yao ni kubwa tafikiri ni ya sherehe. Sherehe. Kila mtoto anawekewa sahani, sio hivi sahani zile wanaita nini kama karai lakini ndogo. Anajaziwa mtu mmoja ndizi full juu. Anapiga yote. Kule kwetu tulikuwa hapo nyumbani kiugali tu. Yaani unaangalia wanapiga ile sufuria wote. Ukiona unakula sana, njoo tukuombee. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kuna mahali hujakaa vizuri. Huwezi ukala kilo 2 ya unga bwana. Lazima tukuombee, unasababisha hasara. Kwa sababu kilo 10 kwa siku ni shilingi ngapi? Na zile mboga, na zile maji. Wakati mtu ukimletea mtu ambaye amebarikiwa kilo 10, anapiga kwa muda mrefu sana, budget inakaa vizuri. Mungu anaruhusu hivyo ili kutoboa mifuko ya hela unayopata. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukitoa sadaka kwa ukamilifu na kwa uaminifu, Mungu anakuna mahali sasa anakubariki. Moja ni kuhakikisha hela zako haziendi vibaya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mnisamehe tu kwa muda, maana hili somo ni la muhimu sana. Ndio maana nikasema nitafundisha. Mungu akikulaani, Malaki 3:9. Malaki 3:9 anatangaza laana. Mungu akikulaani ndio vinavyofuata sasa ni shida. Magonjwa yasiyoisha. Malaki 3:9. Akikulaani ni shida.
Hasara za kutokutoa sadaka kwa uaminifu na ukamilifu. Namba 3, kukosa baraka rohoni. Tulisoma Methali 3:22. Maana yake majuto. Mungu anakubariki na ambatana na majuto. Kukosa baraka za rohoni. Malaki 3:10. Hasara namba 4, hasara za kutotoa sadaka kwa uaminifu na ukamilifu ni kukosa uzima wa milele. Mathayo 25:31 hadi 46. Anazungumza juu ya wale ambao walitoa wakati wa hukumu, wanamwambia Yesu. Yesu anamwambia, nyinyi mliokaa mkono wa kuume mkaurithi uzima wa milele, maana nilipokuwa na njaa mkanilisha, nilipokuwa na kiu mkaninywesha, nilipokuwa gerezani mkanifuata kunitia moyo. Kadri mlivyowatendea hao mlinitendea mimi. Anayesema ni Yesu. Kwa somo la nguvu ya sadaka, sadaka ina nguvu kubwa. Sadaka ina nguvu kubwa. Mtu anataka kubarikiwa na Mungu kwenye kazi zake zote, hatakiwi kuwa mchoyo mbele za Mungu, bali awe na tabia ya kutoa, maana kanuni ya kupata ni kutoa. Kanuni ya kupata ni kutoa. Sasa tafakari moyoni mwako, ni mara ngapi tumekuwa na tabia ya uchoyo mbele za Mungu? Tafakari tu. Kunja daftari yako, tusimame, maana najua njaa, lakini nimeamua nimalize huu ujumbe. Wewe mwenyewe uliandika, ukakae, ukatafakari, ukasome pole pole. Tusimame. Unisamehe tu kwa muda, lakini nimeamua nipeleke. Huu ni mwaka wa kupanuliwa. Mungu anatamani kukupanua. Mungu anatamani kukuzidisha. Mungu anatamani kufanya kitu kwenye mwaka huu kwa ajili yako. Yule mtu alikuwa messenger wa kutuma huku na huku, lakini alikuwa anampenda Mungu. Alikuwa ni mtoaji, anatoa sadaka kamili, mwaminifu. Hakujua angekuwa na nyumba ya ghorofa moja tena mjini, lakini Mungu alipoona uaminifu wake akagusa bosi, akajikuta anakaa kwenye nyumba nzuri. Sadaka ya Sulemani ilifungua milango ya mataifa kumtumikia. Mataifa wanamtumikia mpaka wa Misri mwaka kwa mwaka uleta. Hebu tafakari, mara ngapi tumekuwa na tabia ya uchoyo mbele za Mungu. Sio wewe tu, hata mimi siko salama. Mtoto mchoyo ukimpa kitu hakurudishi, anakufanya hivi, anarudisha, anarudisha, akupi, na ukimnyang'anya analia, hajui umempa wewe, analia. Sisi ni watoto kwa Mungu. Kwa hiyo lazima tuende mbele za Bwana kwa toba. Mwambie Mungu, wewe ni wa rehema, unanijua nimekuwa mchoyo, sikuwa mwaminifu kwenye utoaji. Sadaka zote sikuwa mwaminifu. Mungu ni rehemu, Mungu nisamehe. Naanza upya. Naanza upya. Nimepigwa kiroho, nimepigwa kimwili. Hali ninayoishi, ninayopitia, kumbe nimesababisha mimi. Kwa hiyo mwambie Mungu, toba. Bwana atapita na kuturehemu. Damu yake ipo katikati yetu. Shamaliza toba, mwambie Bwana akuondolee tabia ya uchoyo. Uchoyo ni roho kabisa. Uchoyo ni roho kabisa. Mama mmoja alitembelewa na jirani yake.
Yule mama alikuwa anapika kuku, wali umeshaiva, kuku ameshakanga imeiva. Wakati wanataka kupakua, mgeni akagonga mlango, na ile nyumba ina paka mkubwa sana. Ile mama alisikia mgeni akakimbia, akachukua ile kuku akaweka chini ya mvungu. Na ile mgeni alipoingia akaongea, maana alikuwa anajua kuna harufu ya chakula, kumbe naye alikuwa na njaa, lakini kuku amefichwa. Paka akaingia kule ndani, piga msosi, piga msosi, akaacha mifupa. Mgeni ameongea muda mrefu. Baada ya mgeni anaaga usiku kwenye saa 4 anaondoka. Yule mama yuko na mume wake tu. Mume wake anamwambia sasa chukua chakula tule. Anaingia, mchuzi wote umepigwa, kuku wote wamemalizwa, hakuna kuku. Uchoyo. Tumekuwa wachoyo sana. Vitu vyetu vinaliwa na paka. Shetani anatuonea kwa sababu kanuni ya Mungu kubarikiwa ni kutoa. Ipo nguvu kwenye sadaka. Roho ya uchoyo ikatae. Toba yako unakataa roho ya uchoyo. Tabia, akupe tabia ya utoaji, tabia ya moyo wa Sulemani, tabia ya moyo wa Daudi. Daudi anasema sisi ni nani? Toka tupa moyo wa kutoa kwa kupenda. Mungu akupe moyo unatoa kwa ukarimu, kwa kupenda kutoka ndani. Pili, muombe Bwana, maana wewe ni uzao wa Ibrahimu, rafiki yake Mungu. Baraka za Ibrahimu ziachiliwe juu yako, juu ya uzao wako, kizazi kwa kizazi. Mungu anapokubariki wewe, abariki watoto wako, abariki uzao kwa uzao. Baraka za Mungu zina tabia kutiririka. Mungu alimbariki Ibrahimu, akambariki Isaka, akambariki Yakobo. Na baraka za baba, kama alijenga nyumba 2, mimi najenga 20. Ni za kuzidisha, sio za kujumlisha, ni za kuzidisha. Yaani ulivyobarikiwa wewe na gari 2, anayekuja mwanao ni magari. Ulivyobarikiwa na duka, anayekuja mwanao ni makampuni makubwa. Akubariki, abariki uzao wako kizazi kwa kizazi. Kwa nini? Wewe ni uzao wa Ibrahimu, ni mzao waliobarikiwa. Na malango ya maadui zako, Bwana akupe kumiliki malango ya maadui zako. Magonjwa yasipate nafasi kwenye maisha yako. Wachawi wasio na nguvu kwenye maisha yako. Usionewe na wachawi. Kumbuka sadaka inamruhusu Bwana atume malaika. Ayubu aliwekewa ukingo juu yake, juu ya watoto wake, juu ya mali zake na kila kitu. Tena anasema, je, kumwekea ukingo? Shetani alijaribu mara nyingi, anakuta ulinzi. Sadaka imeweka ulinzi. Na anasema ukumbariki, membariki kwa fedha, kwa afya, kwa watoto. Kazi ya shetani ni kustaki. Anakuja anatazama familia yako, anapeleka mashtaka. Lakini Bwana, harufu ya sadaka ya Ayubu, alisikia harufu akamridhia. Ulinzi mkubwa, afya njema, furaha. Hata wakati Mungu ameruhusu jaribu la kujaribiwa kwa nia njema, alimkumbuka akamzidisha maradufu. Uzee mwema, watoto wazuri, utajiri lukuki. Akalala akiwa ni mzee, mzee wa siku, ameshiba siku na miaka, kalala vizuri. Kufa akiwa mdogo si mpango wa Mungu, sio mpango wa Mungu. Haijalishi Kabla hujaokoka ulikanyaga vitu vya gani? Umeshaingia kwa Yesu. Haturuhusiwi kufa tukiwa wadogo. Kufa ukiwa mdogo. Hapana, hapana, hapana. Lazima utimize ndoto. Bwana amekuweka kwa kusudi. Ipo ndoto kwenye maisha yako. Yusufu alitupwa kwenye shimo, hakufa kwenye shimo. Yusufu aliuzwa utumwani, hakufa kwenye mateso yale. Alitupwa kwenye gereza, bado Bwana yuko pamoja na yeye. Siku moja aliinuliwa akawa mmoja wakuu kwenye taifa la Farao. Bwana amekuwa kwenye taifa hili. Kuna mambo ambayo Mungu amepanda kwenye moyo wako. Haijalishi kwenye shimo, haijalishi kwenye gereza, wakati wa Mungu ukifika, Bwana atafanya mlango. Kwa hiyo mwambie Mungu abariki baraka za Ibrahimu ziwe juu yako, juu ya watoto wako, kizazi kwa kizazi. Bwana akiachia baraka, milango ya fursa inawekwa mbele yako. Mlango wa fursa uliowekwa kwa Isaka, njaa kali atakukimbilia Misri. Bwana anambia usiondoke kwenye nchi, kaa hapo hapo, nitakubariki. Kwenye jangwa alivuna mbegu moja 100. Mungu azidishaye alikuwa pamoja na yeye. Kwa hiyo lazima mwambie Mungu akubariki. Pili, adui aliyeinuka kuzuia baraka zako, umwamuru kwa jina la Yesu aache baraka zako, baraka za uzao wako. Kataa roho ya uchoyo, bahili na kutokuridhika. Kwa hiyo kumbuka toba, kumbuka toba, kumbuka toba, kumbuka toba. Mwambie Mungu akuondolee roho ya uchoyo, ubahili, kutokuridhika. Mwambie Mungu aachilie baraka juu yako. Baraka Ibrahimu na Isaka iambatane na wewe. Magonjwa yaliyo katikati yetu Mungu aondoe. Mungu akuweke juu ya malango ambayo ni zako. Milango iliyofungwa Mungu apite mbele aondoe hiyo milango. Damu ya Yesu, hiyo damu ya